Tumemaliza kikao vizuri, tumeweza kuzungumza na wenzetu na kama mlivyotambua kwamba kikao kiko na vijana wengi toka nchi mbalimbali na katika bara la Afrika. Tulichaguliwa vijana toka katika nchi sita ikiwemo Tanzania, South Africa, Rwanda, Ghana, Zimbabwe and na also kukawa na Egypt, lakini leo hakupata nafasi ya kushiriki. Katika kikao hicho tumejadili mambo mengi, lakini kila mtu akishowcase nchi yake jinsi ambavyo imeweza kupambana na jambo la kuondoa umaskini kwa namna moja nyingine. Kwetu sisi Tanzania tumewapa jinsi ambavyo Chinese government imesaidia katika kufungua milango ya maendeleo ya vijiji na jinsi ambavyo nchi imeweza kuadopt to number of changes kwa upande wa sheria, lakini pia na program mbalimbali zilizowekwa. Lakini pia tumeweza kuonyesha pia kwamba serikali yetu ziko hatua ambazo zimekwisha fanyika, kwa mfano kama program kama TASAF katika kukabiliana na umaskini ndani ya maeneo ya vijiji, nao pia tuliweza kuwaelezea. Lakini kwa kifupi ni kwamba mkutano huu ulikuwa ni kwa ajili ya kupata experience juu ya maeneo mbalimbali na jinsi ambavyo waweza kufanikiwa. Kwa upande wao China wametuonyesha jinsi ambavyo Rais Xi Jinping alivyokuwa anapambana, jinsi ya kwenda alivyokwenda kuhakikisha kwamba watu wake wanaondoka katika umaskini na kuondoa ile population ambapo wakati anaingia inasadikika kwamba watu walikuwa zaidi ya milioni 100 walikuwa wanaishi chini ya poverty line, lakini leo hii anapozungumzia ile namba imepungua na watu wanasemekana kwamba wako less than nani, wako chini ya 500,000 ambao kwa mujibu wa program ambazo wameziweka wao zitawasaidia kuondoa pia katika umaskini.